Kenyans, hii interview ya Edwin Sifuna na Yvonne Okwara ni kama President William Samoei Ruto anajisikia kujinyonga saa hii. Na Macharia naye na President William Samoei Ruto watauana kwa sababu President William Samoei Ruto ni kama alikuwa ametumwa Macharia ahakikishe ya kwamba that Yvonne Okwara anajibiwa na Edwin Sifuna, either atasimama president ama kama Uhuru Kenyatta ndiye anawafund, or if that wanapanga kuibia Wakenya hii pesa ambayo wanachangisha na paybill.
All those people who are calling themselves Sifunas can be president. There is no bigger Sifuna amongst all the Sifunas in the country.
And if they asked you to run for president?
That's why I'm saying we should make that decision together.
Okay. And if that decision is made, and they say run for president, is that something you would want, you would do?
what I know is, Yeah, if the decision I've told
No, hakuna kitu ambayo mlipata na President William Samoei Ruto.
Hello.
Kasongo yeye Mombali nanga.
Umeona pia Kasongo amekubali Linda Mwananchi led by Edwin Sifuna ni mwecheche. Yeye alichukua ODM. Yeye alichukua ODM ndimu, akaachia ile chungwa, kaachia kile Edwin Sifuna.
Nyinyi mjue baba hajai kufa. Baba anakuwa amejificha nyuma ya Sifuna. You know? Baba wanga anaambia watu wake, ni aje tokeeni, ninakuja kama Sifuna, lakini baba anaongeanga na watu wake kiroho. Unajua watu wa baba walikuwa wanaongea na baba kiroho.
What I know is,
and they say run for president, is that something you would want, you would do?
I've told them, for as long as I don't turn back and find you guys have disappeared. And that's why you see me asking them, mbona ni chocha? Diboto ya gazeti. And then they say no. So let's see.
Edwin Sifuna alikwambia wakati waliweza kukufukuza kama SG wa chama ya ODM ndio mambo yako ilikuwa imeiva. Sasa mambo iliiva. Nilikwambia ndio mambo yako hivi, lazima Kasongo akufukuze. Rigathi Gachagua alifukuzwa, mambo yake ikaiva. Wewe umefukuzwa, mambo yako imeiva. Saa hii mpaka Kasongo amekaa hivi akapiga hesabu akaona for the first time anasema ukweli kwa gazeti yake. Ati Sifuna is ahead of Natembeya, Matiang'i, Eugene Wamalwa kutafuta slot kwa meza na the United Opposition.
Okay.
Because hii itakuwa kama 202 whereby Mount Kenya block ama the Gema block including Wakamba na watu wa Mount Kenya wanatoa mtu mmoja, watu wa pande ingine ya Western block pia watoe mtu mwingine, tupeleke mtu nyumbani. Na unajua wakati umeshikana hivyo inakuwa ni noma sana. Sifuna uko chonjo.
Lakini shida hivyo ndio kwa ni gani? Anauliza Sifuna team. Is the former president Uhuru Kenyatta funding you? Sifuna anamwambia no. Tena anamuuliza, do you speak to him? Sifuna anamwambia yes, he's a former leader of Azimio coalition and he's the friend of mzee. Anamuuliza, kwani kizungu inapotea?
Edwin Sifuna, next time if they want to interview you, waambie wakuje kwako. Yes, tell them to come at your home because presidential candidates are being interviewed at their homes. Not in studio. Wakikuita ujue hiyo ni setup. Ama uko serious, you might not be serious. Unaweza enda tu kama uko serious, but kama uko serious, waambie wanakuja kwako in your home.
Tena anamuuliza, ati does he offer support of any kind? Ai, wewe na hizo maswali zako. Sifuna anamwambia ati, you know, President Uhuru has been supportive of young people and he's been encouraging people to get into politics. Anamuuliza, is a young person you? Ai, wewe shida yako ni gani?
Wewe Okwara, next time ukiinterview Sifuna weke heshima. Unapata hiyo point? Weke heshima. Hizo madharau ndogo ndogo na tu attitude, eh? Hiyo unafaa ujiekee huko. Unafaa ujue that if you are addressing Sifuna, you are addressing a very senior most person. Come next year. So you need to get used to these things. Unapata hiyo point, Okwara? Hiyo ma attitude mingi na kukaa ni kama umetumwa, ni kama umelipwa. Hatutaki kuona hiyo michezo tena next time. Unafaa uzoee Sifuna mapema na unafaa ujue that next year utakuwa unaona Sifuna not just like a senator. Weka heshima bwana.
Ruto must go, then what?
Yes.
What's your plan?
First of all, why must he go, in your view?
Correct.
And then what? What is your plan? Because people are saying, okay, a slogan is one thing.
Yes.
But what plan do you have for this country?
Mama yangu.
Oh, Sifuna hayuko tayari kuwa president. Sifuna hangeenda hiyo interview. Sifuna why? Kwa sababu Sifuna came to the interview and he did not promise you the way you are used to.
Mama yangu.
Kenyans, tumezoea lies and fake promises.
Game over.
We thrive on lies and fake promises.
Mwenye uwanja wake kaingia.
You expected wakati anapewa opportunity ya kuambia Wakenya nitawafanyia nini, awaambie after 100 days nitakuwa nimejenga gorofa kwa kila county. After 6 months nitakuwa nimefungua hii barabara ya Munjiti. Unaona hii stadium nitakuwa nimefungua hii stadium ya huku na huku na huku, nitakuwa nimefungua zote.
In 6 months' time, for the next 6 months, in the next 6 months, and within 6 months, in the next 6 months. Kuanzia mwezi wa 6.
Oh, yeah.
So kama unapinga politics na unapinga fundi, ukipatana na gari yoyote haina number plate, we kimbia tu.
Hello.
Kimbia mbio, hata usitaki kujua utasimamia wapi. Just run for your safety. Kimbia mbio ingine, kimbia. Usiamini gari yoyote yenye haina number plate we. Ukipatana gari yoyote yenye haina number plate, just run for your safety. Kimbia mbio sana.
Yule mtu ambaye anaenda kuhakikisha William Ruto ametoka 2027, si ni Edwin Sifuna? Sasa hii nani anasumbua William Ruto? Ruto akilala hivi anafikiria Sifuna. Akiamuka Osotsi. Akiamuka Orengo.
Kimbia hata usitaki kujua utasimamia wapi. Aro. Kimbia.
None of you knows how Edwin Sifuna came into ODM. Edwin used to write in the Standard very good articles. And after serving 12 years as Secretary General of ODM, I asked the party leader to allow me to concentrate in developing the research wing of the party and give the technocracy to another Secretary General. We tried a few people. It never worked. So one day I said, this young man who writes so well in the Standard and has an email address, let me call him to have a lunch with him. And I had lunch with Sifuna at the United Kenya Club, and I was very impressed.
Makofi. So we have a history as a country, Yvonne, and I've tried to tell this story 100 times. There is a life we used to live. Then we decided that this life has to stop. And I will take you back to 2002, which was the first time that some of us were voting. When we were kicking out Moi, why were we saying Moi must go? Why were we saying the Kanu state has to go? It's not because Moi did not build stadiums. Moi built 2 stadiums. Moi is the one who built Kasarani. Moi is the one who built Nyayo Stadium. And in fact, after that, no other person has ever built. I think this Talanta is going to be the next one. But there is a life we used to live that was unacceptable to us.
Kasongo yeye Mombali nanga.
Kimbia. Haya. Kama unajua unapinga fundi, kimbia. Ati fundi anajenga hivi, ona katati kwangi hivi hataki kumrekebishe. Fundi anafikiria vile ataiba, kimbia.
Samson Cherargei anasema zile picha na videos tulikuwa tunaona online from Bungoma rally ya Linda Mwananchi zilikuwa AI generated. Samson, you are not alone. Hadi Kasongo mwenyewe aliona kama ni AI. Wetangula mwenyewe hadi wa leo niko sure hajaacha kuendesha, god damn it. You guys can't believe what you saw with your eyes. You're scared of Sifuna.
You really are obsessed with positions, aren't you?
No, just these are questions Kenyans are asking.
Because we have gone through all these things throughout this show, but you keep repeating the same question as if you think if you asked it 10 times, I would give you the answer you want.
Kasongo, mbona wewe? Mbona wewe?
Acha nirudie ndio Sifuna asikie. Ni kama asikii. Sifuna, wacha chang'aa. Hawa watakumaliza. Hawa watakumaliza na hiyo chang'aa. Waliua Jirongo kwa sababu Jirongo alikuwa anafanya biashara na wao. Mkakuja mkatumika kwa matanga, mkatusi Musalia, mkatusi Ruto. As we speak right now, mtu anasaidia familia ya Jirongo ni William Ruto na Musalia Mudavadi. Boni Khalwale na timu yake yenye walitumika kutusiana kwa matanga hawaonekani. Sifuna, wacha Tusker. Wacha chang'aa. Hawa na huyu tusichana tumekuzunguka. Sifuna, hatukuchukii. You know, watu wanadhani sisi tunachukia Sifuna. Mimi napenda Sifuna sana. Sifuna, wacha chang'aa. Wacha chang'aa, hao watakumaliza.
Uongo, uongo. Hiyo ni uongo bwana.
Nasikia Kasongo anasikia anawashwa, yani hii meeting ya Bungoma na Kitale imemuchanganyisha. Ametoa 150 million Kenya shillings iende influencers, bloggers, watu wa podcasts. Mnajua wengine tumeshaona walishanunuliwa. Anybody who is willing to take this money, wamepatiwa assignment moja, wagonge HE Edwin wa Kenya Sifuna, wamugonge na mapropaganda na mafake news. Lakini nataka kuambia hivi, anything they say, mukujange hapa kwa page yangu, nita deconstruct, nita deal na hizo mafake propaganda, because huyu lazima tufikishe Ikulu. Huyu nayo hatuchezi. This is our project, the people's project.
Former Deputy President Gachagua?
He is impeached. He cannot run. Once you have impeached someone, that's it. Number two, as a lawyer, there's a rule called against double jeopardy. So you all know he's a tribalist, right? That's the reason why we impeached him, right? I don't understand why people talk about him as a viable candidate. The constitution says once you're impeached, you cannot run.
Is he someone you would work with?
He is impeached. He cannot run.
Masomo ni ile ile, walimu ni wale wale.
Bwana, hii Sifuna, Ruto atapanguza nao floor mapema sana. Hii mtu vile nimeona kwa hizo recent interviews, huyu Ruto atapanguza naye meza mapema sana. Unakumbuka Kalonzo akiambiwa mambo ya 40 years, tangu ambiwa mambo ya 40 years na Ruto amekuwa wapi? Si amepotea? Ilikuwa tu tackle moja, ati wewe umefanya nini in those 40 years yenye umekuwa kwa serikali? Jamaa kapotea. Hivyo ndiyo alizimwa tangu hadi siku ya leo, hadi tangu hiyo siku ifanyike, huyo jamaa hata presidency ni kaa hataki, hayuko interested anymore. Akasema kama huyu ndio Ruto naenda kutackle kwa presidential debate, wacha ikae. Sasa hii Sifuna yenyu tukiweza patana na yeye hapa mbele, yeye na Ruto. Huyu jamaa is very clueless. This guy is very clueless. Huwezi niambia ati wewe Ruto ni mtu ambaye alijua atawahi kuwa president, atataka kuwa president akiwa huko nyuma in the 2000s, eh?
Oh my God.
Kenya. Kitu yenye Ol Kalou walifanyia Must Go, eh? Imebidi Must Go sahi amechange tone. Sahi akiongea unasikia ako na kauoga fulani, eh? Ya kwanza alisema ati kwenda second term sio rahisi. Kwenda second term sio rahisi. Halafu mimi nataka kuambia mandugu zangu Waluhya, mnapimwa akili. Mtu anaweza waambia aje ati hawawezi wajengea affordable housing kwa sababu ati kuku iwezi panda 8th floor. Alafu bado kuna wengine hapo wanasema two term. Senzi nyinyi, senzi kabisa. Eh?
Mama, mama, mama. Yeah. Oya. Sasa siseme.